Naam, na basi katika michezo tunaungana na Sunday Shomari kwa njia ya Skype ambapo leo anaendelea kuangazia anaendelea Cameroon kwenye michuano ya AFCON. Karibu sana Sande, na swali langu la kwanza kabisa Sande, ni miamba wa Africa Nigeria wako nje ya mashindano. Wachambuzi wa soka wanasema nini kuhusu hili?
Ama kwa hakika Mary, wachambuzi wengi wameshangazwa na hali ilivyokuwa, kwa sababu Nigeria ilikuwa inafanya vizuri sana, ilishinda mechi zake zote na kufunga magoli mengi, lakini walifika kwenye mechi hii na Tunisia ambayo imeingia kwa tabu tabu, ikiwa imeingia kama timu ya tatu bora na kupoteza michezo miwili, hakupewa nafasi ya mechi hii. Lakini ama kwa hakika Mary, mechi ilichezwa, Tunisia wakafanya vitu vyao na kupata bao, na hatimaye Nigeria wakapata bahati mbaya baada ya mchezaji wao mashuhuri Iwobi anacheza Everton kupigwa kadi nyekundu kupoteza mechi hiyo. Kwa hivi sasa wachambuzi wanaona kwamba mechi hizi zina mengi ambayo yanakuja ambayo huenda hatukuyatarajia kutokana na jinsi michezo ilivyo. Na kule Tunisia ni sherehe, shangwe na vifijo kweli kweli, Maria, kwa timu yao kufanikiwa kuingia robo fainali. Kwa hiyo ama kwa hakika mengi bado yanasubiriwa katika michuano hii kwamba yatakuja katika siku za mbeleni.
Tunajua Gambia wako uwanjani hivi sasa tunavyozungumza, mchezo ukoje? Na nafahamu kabisa unafanyia kazi nyumbani, bila shaka umepata fursa ya kuchungulia chungulia, hebu tujuze.
Na hivi sasa naangalia hapa, inaonyesha dakika zimekusha kwenda 25 tangu mechi hiyo imeanza. Mechi ni bila kwa bila, hakuna aliyemfunga mwenzake, lakini ama kwa hakika Mary, Gambia wanaingia hapa kama vile unavyoona, timu ambayo imeingia kwa mara ya kwanza, wanaita Cinderella Run hii. Hawajawahi kushiriki, wameingia hivi sasa, hatimaye wako kwenye raundi ya 16. Wao kwa kweli hawana cha kupoteza, bali ni kuangalia jicho la kwenda mbele. Kwa upande mwingine, Guinea wanaingia leo wakiwa hawana mchezaji wao Naby Keita. Huyu ni mchezaji mashuhuri anachezea timu ya Liverpool, wengi wanamfahamu na amechangia mengi kwenye timu yake. Wanamkosa nahodha wao, na hii mechi ni kila kitu, kwa sababu Maria, hawa jamaa hawajawahi kuvuka hii raundi ya pili tangu mwaka 76. Sijui ulikuwa wapi Mary wakati huo.
Nilikuwepo nazunguka zunguka kaka. Swali lingine Sande.
Kwa hiyo hii mechi ni muhimu sana kwao, lazima wahakikishe wamesema wavuke raundi hii ya pili ili kuleta matumaini nyumbani kwamba Guinea wanaweza kufanya jambo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana ya derby ya timu za kule Afrika ya Magharibi, Maria.
Kingine kinachotupiwa jicho hasa katika eneo letu la Afrika Mashariki, baada ya usiku huu wawakilishi wetu pekee wa Afrika Mashariki Komoro watapambana na wenyeji wa mashindano Komoro. Sasa Komoro wana nafasi yoyote kweli?
Ama kwa hakika Maria, hii ni mechi ya David na Goliati, unapambana mzito mkubwa sana, ni mziki mzito kwa Komoro. Lakini Mary, Komoro alifanya maajabu kwa kuangusha vigogo wengine wa soka Africa, Ghana. Sasa wataweza leo? Lakini Maria, leo hawa jamaa wa Komoro au wanaitwa Cœlacanthes wanaingia na shida moja kubwa. Wachezaji wao zaidi ya 12 mwishoni mwa juma tumesikia kwamba wachezaji na viongozi wana COVID, kwa hiyo hawawezi kushiriki mechi hii. Pia magolikipa wao wote watatu hawapo. Kwa hiyo leo mchezaji mmoja wa ndani inabidi aende akakae golikipa. Hizi ni sheria za CAF zinasema kwamba ukiwa wachezaji 11 basi unaweza ukaendelea na mechi. Kwa hiyo hata kama golikipa huna, hiyo ni mbinu yako wewe, ni juu yako wewe ufanye nini. Wamelalamika FIFA, wamelalamika CAF, lakini wameambiwa hapana, lazima waendelee na hii mechi. Kwa hiyo kwa hakika Maria, ni mechi kubwa na ngumu sana kwa Komoro, lakini wana Komoro wanakuja hapa na captain wao amezungumza kwamba wataendelea kupambana kusonga mbele bila kujali ukubwa wa jina la timu wanayokutana nayo ya Kamerun ambayo inachezea nyumbani. Kamerun nao kwa upande wao pia wamezungumza kwamba wanajua hawa vijana sio wa kuwadharau. Kwa hiyo ni mechi ambayo watachukulia kwa uzito wa kipekee kabisa, na kocha wao amesema Vincent Aboubakar na washambuliaji wengine leo watakuwa wanaangalia kupachika mabao. Kwa hiyo Mary, Komoro wana kazi kubwa sana ambayo usiku huu au masaa machache kutoka sasa watakuwa wanapambana wenzao wa Kamerun. Basi tutaangalia kama je, watafanya maajabu mengine, wataangusha kigogo mwingine au itakuwaje? Macho na masikio yatakuwa huko ambapo wengi wanawafikiria na kuangalia Komoro hivi sasa, Maria.